Nongwa.
Kisha hapo fai.
Wanaenda chini kama ambavyo wanapeka wengine.
Yaani wanauawa.
Swali gani?
Sawa. Mimi nataka yule bibi
Sio yule mpaka mwanao wanaenda.
ali mwanangu.
Swali gani tena hilo?
Kuna mtoto wake na yeye vile vile wote moto.
Wote ni wachawi, ni lao ni hilo moja.
Moja.
Na ukute kwamba mchongo anauelewa mwanao.
Kabila mtoto zao uwa. Pote mbali kwani kikao peke yangu mimi pale. Uwa.
Sasa mimi ni naamua sasa kulivalia sasa gwanda sawa. Niliongea kwamba kule kwako kwamba ninalivalia sasa leo hii navaa gwanda sasa hivi. Na mwanangu kaja katoka Dar es Salaam, umeelewa? Mimi naongea na mwanangu akawaite vijana wenzie. Mwanangu akili hana yule. Akiamua yake kaamua yule.
Mwana pale kutoka pale kuniangalia.
Akiamua yake kaamua. Na ameniambia ana nguvu na mwanao.
Mwanangu.
Sasa ninamwambia kijana wangu waandae vijana, nitaongezea dawa wakamvamie bibi yule au pale ahame pale.
Anahama. Sasa unamhamisha wapi?
Anahama pale. Na kama atakapohama nikigundua napohamia naenda namtia moto.
Unamchoma moto kama mshikaki. Yaani siku hiyo mimi nitashukuru. Yaani mimi nitakuja nakuja na vitu vitano. Kama kiwasha kikiisha na washa kingine. Hiyo bibi lazima afe.
Hilo limeisha. Mimi ndo mzee mkufya.
Sawa. Nakujua. Sasa kabla sijaondoka, naomba kidogo nipige pafu kidogo kizuri.
Acha upuzi.
Inaje tumbako na nyima.
Acha ujinga, hii ya tangu mwaka jana hii.
Sasa ikiwa mwaka jana situmii.
Ila cha kufanya hawa vijana tuwaokoe kwanza. Umeelewa? Ndio hayo tu mzee mwenzangu.
Nakuelewa vizuri. Basi mimi nitashukuru sana mzee mwenzangu ukifanya mambo kama hayo. Acha tu Mungu ndio shahidi wangu. Mbavu ndio.
Aona ona nishakuona wewe unazuga zuga tu.
Nazuka mbavu zinauma.
Sasa wewe mtoto mdogo anakupiga mpaka unasema yala yala. Yala.
Wewe utaenda tu hivyo siku.
Wewe mzee vipi wewe?
Haya. Mimi nimejaa tu kwa sababu nyumbani kapumzike.
Haya haya. Bwana rudi bana.
Nirudi.
Nenda kukanyoosha vizuri.
Wewe ni cheke tu.
Simamia hiki kitu hiki hapa baba.
Mungu wewe.
Yaani sema hata umeenda mzee mwenzangu. Unaenda kama kiroba.
Bado kama mitatu tufike 100. Baba, kweli.
Ufike 100.
Oh, wewe uliza tu. Hiyo ipo siku. Watanikoma.
Wewe nizidi wewe.
Wewe kubali mtoto mdogo basi mzee nywele tu hizo.
Sasa huyu bibi sasa ndio imefika mwisho wake.
Haya bwana, tutaonana Swaiba.
Haya haya, huyu unamuondoa sasa hivi huyu.
Haya kwa hiyo.
Nongwa. Nongwa.
Naona anachelewa. Hebu mwite. Sabra! Sabra! Fanya haraka. Rafiki yangu, mbona umechelewa hivi?
Nilikuwa nabandika maharage 80.
Haya.
Rafiki yangu, naomba nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi dada yako ni kweli ni mchawi?
Dadangu ni mchawi?
Oya, vipi mwanangu?
Oya, kama kawa.
Kama kawa.
Fresh mwanangu, nipangilie, naona elimu simu kibao mwanangu, nanipigia. Oya, njoo home, njoo home mwanangu. Vipi sasa mwanangu, nipangilie.
Sikiliza mwanangu, au vipi? Nimewaita hapa nina kipengele au vipi?
Fresh.
Jana niliongea na mzee hapa au vipi?
Yes.
Kuhusu mazingira yale ya kwa bibi mweupe.
Oh. Oh.
Ah, Mweupe tena? Asa nini sasa, mbona nyokoo nyingi vipi?
Oa sikiliza. Mwanangu mimi nilikupangilia mwanangu. Bibi unakuja kutoka kule Bongo mwanangu na tukutana pale umesahau? Nakwambia session bibi mzungu mwanangu kila kona mwanangu yeye ndo anatamba yeye. Vipi mwanangu? Haya nipangilie basi. Ah, mwanangu oa 26 unazingua.
Hapo siku tatu hivyo sikia mwanangu. Ah. Hebu sasa kwambia kitambo mara kibao mwanangu kutoka ile bibi bizungu hafai. Hapa usiku anaruka kama nini? Kama popo.
Nisikilize mimi, nisikilize mimi.
Ah, baridi oa, sikiliza, msikilize mwanangu, msikilize mpangilie.
Mimi ndo kiongozi, tulia basi. Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza nachokuelekeza au vipi? Mzee jana niliongea naye au vipi? Nikampanga vizuri kuhusu swala la bibi mweupe au vipi? Bibi mweupe mzee akaniambiaje, huwezi ukaenda ukiwa patupu, ngoja nikutafutie majani au vipi? Kwa hiyo mzee hapa ninavyokuambia sasa hivi katoka kaenda kutafuta nini? Kaenda kutafuta majani.
Ndio.
Kivipi yani?
Mimi ndo nilivyosikia.
Ndiyo, na mimi pia nimesikia anashirikiana na Bi Cheupe kwenye chama cha kichawi.
Nini? Ngoja. Hujaacha kamdomo bado? Hujaacha tu kamdomo kako, hujaacha bado kupeleleza mambo ya watu. Hujaacha maisha kufuatilia maisha ya watu, bado hujaacha.
Dada ni pole.
Mimi nikwambie wewe pole. Siwezi kukwambia pole. Nilikwambia usiende. Umeenda, umekutana nacho. Haya mimi nifanyaje?
Ila kama vile maana dada kuna kitu nilimwambia lakini alinipuuzia. Alionekana ni kwa sapoti.
Labda kweli ni mchawi shoga yangu. Naomba na wewe usijiingize, mshauri dada yako aache uchawi.
Ila inabidi nifuatilie kwanza, siwezi kukurupuka tu.
Sawa.
Haya, asante.
Nongwa. Nongwa.
Sasa nini na wewe mdogo wetu nini wewe?
Kidogo unazungua bro, unajua. Sasa masuala ya sisi hapa napenda tukwambia si uchawi tutaki.
Tulia mdogo wangu, ule sio uchawi.
Oa nisikilize mwanangu. Mimi nilimwambia kwamba yule bibi zungu mwanangu achekeshi yule.
Nipangilie mimi. Aha.
Sasa anapotaka kutupeleka kule mwanangu, unaona mwanangu inaingia kitu.
Oa anataka tunukishe kwa bibi zungu.
Oa mwanangu mimi siendi. Oa mwanangu mimi siendi.
Sikiliza mwanangu, nisikilize mimi, mimi si ndo leader mdogo wangu, sio
Mwanangu unazingua. Mwanangu unazingua.
Sikia bro, pale ni kipengele.
mapepe. Oya, kwa hiyo tunakataana au
Hapale kipengele tu kiukweli.
sio kipengele?
Tunaingiaje ingiaje sasa kwa mfano pale tunaingiaje ingiaje? Unajua kabisa bibi anaruka kama popo si.
Baridi
Tulia, mimi si ndo kiongozi.
Aha.
Tulia na maisha, mimi ndo nitajitoa mwanga. Au vipi?
au si?
Mimi nitakuwa nipo mbele au vipi?
Poa.
Kwa sisi tunakaa nyuma mwanangu.
Baridi.
Ila lakini mzee kaniambiaje?
Aha.
Kanielekeza mazingira kwamba pale siwezi nikaenda nikiwa hivi hivi, lazima nipate kidogo nini dawa au vipi?
Hivi hivi
Baridi. Bana tano.
Abana tano uhakika. Uhakika hapo.
Fresh kama hivyo fresh bro.
Oya 26.
Kipaji vile vile.
Mwanangu sema sio kitu rahisi mwanangu kuingia pale mwanangu.
Oya 26, mbona unachekelea maovu mjomba? Vipi wewe?
Sema baridi tupangilie mwanangu. Sema nini? Ah mwanangu mimi yani nikimwona mtu amemkamata pale mwanangu mimi na yeye mwanangu.
Ah, huo sasa unataka kuleta umama huo sasa.
Ah mwanangu baridi basi tupangilie mwanangu.
Pangilie basi hiyo michongo bro.
Ndio hivyo sasa hapa mida fulani hivi inabidi tuende namsubiria mzee arudi hapa na mazingira yake au vipi?
Fresh.
Baridi mwanangu.
Akirudi tu na mazingira mimi nawashtua kama vipi tunaenda, maana sasa tuwezi tukawa tunatishwa
Baridi.
Sema mwanangu, sema mwanangu kipengele kule mwanangu.
inakuwaje yani?
Mkuu, kazi ulionipa haikuwa rahisi, na mpaka kufika hapa nimetumia nguvu nyingi sana. Hatimaye nimepata mtu mmoja, wale wengine wote wameshaondoka.
Wakati wameliwa.
Mkuu, nitajitahidi kadri niwezavyo niwapate.
Utatafutaje wakati wameliwa? Wewe
Sema baridi mwanangu.
Ila sikia kwambie.
Nimekuelewa. Sikokuwa natupa dawa mzee. Baridi.
Uhakika mzee achekeshi.
Uhakika mwanangu.
Wewe unafikiri mzee mpaka amefikia pale kwa kitambo?
Fresh mwanangu. Kwa mida saa ngapi mwanangu tunaelekea kwenye mzigo?
Saa 4 hivi.
Saa 4. Baridi mwanangu.
Au twende saa 9 ni?
Saa 9 mwanangu ndio ile. Oa sikiliza.
Night au alfajiri tuelewe saa 4 ya saa
Kishoka changu mwanangu kile.
Saa 9 jioni.
ngapi?
Sasa ukienda night utakuta kasharuka yule.
Baridi sema nini mwanangu?
Baridi baridi.
Mimi nimekuelewa. Acha nifike kwanza kwa bi mkubwa pale mwanangu.
Uhakika.
Mimi nitakuja mida mwanangu.
Ila lakini mida usicheleweshe.
Tutakutana tu mida.
Unajua hapa hatujamoto.
Sasa tushaelewana.
Baridi mimi mwanangu, mimi nakubali mwanangu kisela mwanangu au vipi?
Kisera. Baridi baridi.
Baridi mida mwanangu.
Poa poa.
Oh, sikia sasa na mimi mwenzio. Mimi wewe nichenge mwanangu nitakafanya masuala yangu, si unajua mwanangu yale. Kuna
Mwanangu siogope mwanangu, sema hapa hatujawasha kitu kwa sababu tunajua mazingira ya ofisi ataleta version.
fresh mwanangu hii imeenda.
Nongwa. Nongwa.
Wewe, hiko cheo chako nilichokupatia nitakushusha, na bado una adhabu.
Mkuu, naomba muda, nitawatafuta.
Utatafuta wakati wameliwa, bado una adhabu ya wale wawili, lazima uwalipie. Harakani! Haraka! Haraka! Haraka!
Mpigie basi nanili.
Shida wachawi wenyewe wapo hapa hapa mwanangu.
Wapi sasa?
Halo.
Ndugu rafiki yangu.
Tupo kwenye msiba hapa.
Inauma! Inauma sana! Ndugu yangu nilimpenda mimi.
Mungu ndo amempenda.
Ndugu yangu mimi. Ndugu yetu tulimpenda.
Yaani mwanangu hivi hivi mwanangu, Majuba kakata kamba hivi hivi.
Yaani wanatumaliza. Wachawi wenyewe wapo hapa hapa kijijini, tatizo yani. Na tunawafumbia macho yani. Leo ameenda yule, kesho mwingine yani.
Yaani mwanangu, acha tu mwanangu. Na uchawi humo humo mwanangu.
Uchawi wenyewe upo hapa hapa kwa kijijini, tatizo lake yani. Yaani mtu yupo hapa hapa yani anatuharibia, yupo hapa hapa.
Wa.
Alafu tunakaa kimya.
Kimweupe huyo. Usubiri mwanangu. Usiko pale pale.
Yule pale yule.
Poa mwanangu, yuko pale pale mwanangu.
Alafu kabisa nambembeleza kabisa yani yule dogo. Washtuka nini? Hiyo si ndio kazi yako hiyo? Hii ndio kazi yako sasa tunataka huyu mchukue.